Mzee wangu anaonekana kuwa serious sana. Yaani leo kama ndo ubaya ubwela basi ndo siku yenyewe. Vipi familia?
Familia wa jambo nashukuru.
Mbona ucheki?
Tacheka kwa sababu muda wa kucheka ni bado. Sisi tumekuja kazini, sicheki.
Unacheka saa ngapi?
Bado bora ndio utacheka. Sasa hivi sicheki.
Saa hizi haucheki.
Siwezi kucheka sasa hivi.
Hakuna kucheka mpaka baadaye.
Mpaka baadaye hakuna.
Kwa nini familia?
Familia mnashukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo. Haijambo, haijambo.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri nashukuru.
Mambo yanaendaje hapa Benjamin Mkapa ulivyofika?
Bwana maendeleo yanaendelea vizuri na vijana naona wanazidi kuja. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Washabiki wenzangu naona kidogo wanakuwa wanajivutavuta, lakini ni muda bado. Ni sasa hivi kama ni saa 6 kasoro nadhani kama kitu kama iko. Kama 6 kasoro.
Mashabiki wanajivuta bana.
Wanajivuta bado wanakuja, ni muda bado sana.
Mbona mwitikio mdogo?
Mtukio. Sisi mara nyingi hatuna haraka kwa sababu muda ni bado ni saa 5. Kwa sababu wengine bado wako njiani, huwezi jua saa ngapi wanafika.
Ila unaamini leo ubaya ubwela?
Leo ubao ubora utakuwepo, lakini nachoongea ukweli. Simba ni wachezaji wazuri, ni timu nzuri. Umeona kule kule tumeendelea kupambana, tumetoa sare na wale wako vizuri. Kwa hiyo Simba kwa kifupi maana yake hawaje huku kujipanga ili tujipange vizuri, sio kwa ambaye timu ya kuidharau. Ni ile ni timu kubwa. Wanajua kucheza, wanamiliki mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kikubwa Simba kujipanga, kufanya mashambulizi na kupata matokeo mapema. Yaani wale inabidi kufanya ni kwa waweza kwake ni dakika 45 cha kwanza inabidi tuongoze angalau goli.
Mmeshamaliza.
Tushamaliza nani dakika 45.
Mna pressure yoyote kwani?
Kwa mimi binafsi yangu pesa sana sina. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa, nitaenda kuangalia vijana wangu ili wafanye vizuri zaidi.
Huyu wa nini huyu babu?
Huyu ni huyu Ubaya Ubwela ni kama ni mdogo, yani kama dogo janja.
Kwa ubaya ubwela.
Huyu kokote nako kwenda naye lazima niende. Huyu ni Ubaya Ubwela, jina lake Ubaya Ubwela. Ndio jina lake.
Yaani jana amemfanya mtu vibaya kule Zanzibar.
Ndio.
Umeona?
Nimeona vizuri, wamefanya vizuri kweli. Wamejitahidi na wameshinda goli 6-0. Umeona? Na kule walishinda goli 1 kwa jumla ya magoli 7-0. Na sisi nadhani na sisi tutajitahidi, tutakuwa Mwenyezi Mungu kama tumeamka salama, Mungu atabariki Simba itaenda hatua makundi. Nadhani hivyo.
Kweli kabisa.
Ukweli huko Mwenyezi Mungu tupo na sisi.
Una wasiwasi.
Wasiwasi nao kidogo, lakini kama tutapambana, tutamweka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tupo na sisi. Timu zote mbili inawezekana ikaingia hatua makundi.
Ila baadaye ndio watu watacheka. Saa hizi?
Siwezi kucheka sasa hivi.
Saa hivi haucheki.
Siwezi kucheka.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah bana.
Kweli kabisa.
Kwa kucheka ni baadaye.
Kucheka ni baadaye.
Umegoma kabisa.
Siwezi kucheka.
Unaamini nani atafunga goli la kwanza la kukuchekesha baadaye?
Goli la kwanza kwa mimi kwa leo siwezi kusema ni nani, kwa sababu ni watu wachezaji wa Simba ni wachezaji wazuri, wana hata ipata nafasi yoyote anaweza kashinda.
Unaamini? Ila kuchekesha.
Bila kichekesho.
Ila kikubwa watu wacheke baadaye.
Watu wacheze wacheke baadaye. Yoyote Simba asiwe mchezaji wa Simba yoyote asiwe mchoyo kwa mwenzake. Akipata nafasi kama yupo amekabwa, apata nafasi ampasie mwenzake. Hamna uchoyo wa kusema akae na muda atakafunge yeye. Yaani mtu akipata nafasi akimwona mwenzake kwenye nafasi mzuri atoe pasi ili tuendeleze, ili tuongoze ambaye kipindi cha kwanza Mwenyezi Mungu atuletee tuongoze angalau goli moja au mbili.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.